Hivi hii portion moja unapata mara 100. Kwa hivyo ni rahisi kufurahia mara 100. Alright. Unafurahia kweli kweli. Lakini hii ya pili unapata mara moja. Kwa nini hii unapewa mara 100? Sababu kile umepewa kinaweza kuharibika, kwa hivyo utabaki na vichache baadaye. Ukipewa mara 100 kile umeomba ni sababu vya kuharibika. By the time ikifika utakuwa pengine huna kitu, sababu vimeharibika vyote. Lakini hii ya uzima unapewa mara moja, sababu haiharibiki. Praise to God. Kwa hivyo unaweza kukimbilia sana upate hivi vya mara 100, isikukatazi. Njoo kwa Yesu Kristo uamini neno la Mungu la uzima upate pia mara 100. Yes. Mimi na ushuhuda ndugu yangu huyu brother. Tumekuwa na yeye tangu kitambo. Mara kuna wakati aliona mbona anazungumza sana mambo ya kiroho na mambo ya kimwili siyaoni. Nikamwambia usijali, wewe ukishika ya kiroho, ya kimwili lazima yatakuja. Yatakufuata tu because haina choice. The creator, the spirit ambayo imecreate, hiyo roho ambayo imeumba, ndio ina control hivyo vitu. Hakuna kilichoumbwa ambacho kimeumbwa ila kwa yeye na kwa ajili yake. Wangapi wanaamini hivi? Basi brother, tukakaa naye, acha nishuhudie ile brother, nipe ruhusa. Tukakaa naye kidogo kidogo hivi, akapata mshangao kwamba bosi wake anamuita, anamwambia hii kazi chukua wewe. Utapewaje kazi na bosi na hiyo ndio kazi anafanya, na wewe unaenda kufanya ni mfanyikazi wake? Si achukue hizo pesa na akashakulipa. Hebu niulize, huyu unayemtuma ni mfanyikazi wako. Ukimwambia nenda ukafanye hii kazi, ataenda afanye. Pesa ulipo yule boss. Alright? Ni kitu gani kinamfanya boss afungike macho akwambie hata pesa chukua wewe, hii kazi kwangu ni ndogo, chukua wewe? Haiwezi hata ilikuwa ndogo wewe siku ulienda kufanya kazi ulikuwa mfanyikazi wake, si ndio? Si ndio brother? Ulikuwa bado kazini. Akakutuma, si akakutuma tu akakupatia fare, ile pesa usipate. Kwa hiyo ije kwake. Akupe paka fare, lakini pesa ije kwako. Mnacheza na Mungu nyinyi. Niko na ushuhuda hapa. Viumba kaviachilia, viliumbwa kwa ajili yake. Ili avitumie atakavyo. Praise be to God. Nyinyi mnakaaje? Nitawaambia leo, wacheni kubabaishwa na vitu vidogo vidogo. Hamjui mpango wa Mungu huko mbele. Hallelujah. Mimi mwenyewe ni shahidi mkubwa sana. Ningeendelea kufanya kazi zile ambazo unajua mimi kuna wakati ambao sijui niende Kisumu nikakataa. Nikaambiwa mpumbavu wewe, unakataa kazi nzuri kama hii. Nikasema siendi. Kaambiwa basi umefutwa kazi. Nikafutwa nikaa nyumbani. Watu wakasema huyu jamaa ameisha. Ameisha kabisa. Yaani ni jeuri mpaka hapa tu, kwani Kisumu si Kenya? Lakini nilikuwa najua namwamini yule ambaye niko naye. Haleluya. Ningeendelea hivyo ningekuwa bure, manake miaka ingefika 60 nikafutwa sasa, sababu umri umefika. Lakini sasa wao ambao walikuwa wakinituma hawanifiki. Yes. Sababu mimi nilikaa nikasema wacha nikae hapa Likoni nimtumikie Mungu. Wacha nikae Kenya hii yetu hapo Mombasa nitumike, na sikuacha. Hata wakati nilikuwa napika vitumbua sikuacha. Mjui nilipika vitumbua nyinyi. Muuliza mwanangu yule pale. Nimeuza juice mimi. Yeah. Usinione hapo. Bibi yangu na anaweza kuambia. Hakuna biashara ambayo sikujaribu kufanya.
Nasema nafanya, we Mungu ibariki. Nafanya, we Mungu ibariki. Akazibariki, bariki, bariki, bariki. Lakini anakubariki unafika mahali anasema sasa hii naachia mwingine. Maana hapo sasa mimi nishapita kiwango. Ukishapita kiwango unaenda pahali pengine. Na unajua nachukua endelea. Nikipita mpaka hapa nilipo saa hii, alright? Kuna kitu ambacho sikuacha. Nilisema mimi na wewe hatuachani. Hapana, neno lako litakaa ndani yangu, nichekelewe, nichekelewe. Huko huko ambako ni kwa watu wajiita watu wa Mungu, ndio nilikutana na maneno sasa. Nikafikiri hapa sasa nijiunge na hawa ndugu. Oh, unahubiri vipi? Toka. Oh, unahubiri vipi? Sasa anatuambia nini? Lakini mimi sikutoka kwa neno la Mungu nifuate watu, nilibaki kwa neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu nilijua hapo ndipo na uzima, na zaidi ya uzima pia mara 100 iko hapo. Mara 100 iko hapo na uzima uko hapo. Sitafuata mara 100 niwache uzima, nitafuata uzima mara 100 iko. Kwa sababu Mungu mwenyewe ameniambia nimeweka mbele yako. Chagua. Na pia akaniambia si uchague hivi hivi, na kuambia mimi chagua hii, chagua uzima. Haleluya. Basi tukachagua uzima. Ndio mnatuona hapa leo. Hatubatingishwi, hatubabaishwi na chochote. Na wewe nakuambia hivyo hivyo, chagua uzima. Chagua neno la uzima. Mungu atakuinua ushangae. Hiyo mimi najua kabisa. Sina ndugu yangu yule pale amekuwa mwalimu wa private school. Unajua private schools zina mambo yake, unalaliwa. Si mimi niko na moja na mwanangu ndiye anawalalia. Yeye analalia sasa fanyaje? Ndio maisha kule. Alipojaribu kukataa kuwalalia karibu ifungwe. Waleko walimlalia yeye. Alipoona mimi kuwalalia, wao wakaanza kumlalia. Na nikamwambia wewe usipo hawa hii hapa kulaliana, mmoja alalia mwingine. Huko duniani huko. Sasa msemaje jamani? Mnaangalia kama mimi nasema vibaya, si uongo. Huko ni kulaliana. Na usipojua huko ni wapi, utajua siku moja wakati utaona kwamba yule ambaye ulikuwa unamwachia amekulalia. Yes. Usipopanga utapangwa. Hapo ni kweli kabisa. Lakini una mahali pamoja ambapo pia usipopanga utapangwa. Ni kwa Yesu Kristo. Akikupanga yeye umepata uzima. Kila mahali ni kwamba usipopanga utapangwa. Kuna kwengine unaambiwa upange, kwengine unaambiwa wewe tii na ujicommit. Basi utafanyika. Utachagua nini wewe? Praise to God. Wacha niwaambie kwamba iko njia moja ambayo ukifuata unapata double portion. Na hivi viportion vya duniani hivi ni vidude gani sasa? Hii portion ya duniani unapata moja. Ukimfuata Yesu Kristo unapata mara 100. Mbona mnanyamazisha? Ni ukweli. Hii ya duniani